Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, marafiki zangu, wana tiba za asili, tunaletea na faida zetu nzuri kabisa za tiba hizi za asili, ujitibu ukiwa nyumbani kwako wewe mwenyewe. Alright, ni kwamba kama hujasubscribe, usisahau kusubscribe, bonyeza alama subscribe hapo. Ehe, then baada ya hapo tufuatilie kama vile ambavyo tunapost video zetu. Ndugu yangu, kwa yule yote ambaye mwenye kusumbua na mapele ndani ya mwili wake au ndani ya mwili wake ana madonda yenye usaha yasiyokwisha au ana mapele ambayo kila siku mapele yale yanakuwa hayaponi, mapele ambayo ni sugu au madonda ambayo madonda sugu, tumieni dawa hii, insha Allah huyo mtu atakuwa ni mwenye kupona hayo maradhi yake insha Allahu taala. Naam, nadhani nielewa eh? Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye anasoma madonda kama hayo, tafuteni dawa hizi. Dawa ya kwanza atafute habati mbili. Habati mbili hizi, moja inajulikana kwa jina la habati sufa. Habati sufa ni ina asili ya wekundu wekundu na vijimbegu vyake vidogo dogo vyekundu vyekundu, tunasema ni habati sufa, sawa eh? Lakini ya pili kuna habati sauda au habati sauda. Habati sauda watu wengi tushaelezea sana hizi dawa za habati sauda, wengi wanaifahamu, au kwa jina lingine inaitwa black seeds, sawa eh? Sasa hii habati sauda upate za aina mbili. Ya kwanza upate habati sauda ya unga, ya pili upate habati sauda ya mafuta, sawa eh? Nadhani habati sauda ya mafuta ni shilingi 5,000 7,000, kitu kama hicho, lakini habati sauda ya unga kwa package yenyewe ya robo kilo shilingi 4,000 5,000. Lakini isitoshe ni hii habati sofa pia bei yake ni hiyo hiyo. Sasa tafuta hizi habati sofa mbili, habati sauda moja na habati sofa moja, lakini pia upate na habati sauda nyingine mafuta. Then baada ya hapo upate unga wa hii kitu ya muhina, unga wa muhina, hizi hina ambazo watu wengi dada zetu mama zetu wanapakaa kama urembo, mapambo. Sasa upate hina, unga wake ule unga wa hina, sawa eh? Baada ya kupata hiyo vitu vitatu, habati sauda, habati sufa, hina, sawa eh? Na dawa nyingine ambayo nataka upate magadi. Magadi upate yale ya asili kabisa, sawa. Then baada ya hapo upate na kitunguu swaumu pamoja na maji yako yaliyokuwa safi. Ndio dawa ambayo ni nzuri sana katika jambo hilo. Jinsi ya kuandaa hii dawa unaenda vipi? Jambo la kwanza, chukua kitunguu swaumu punje kama 5 au 7, ziponde ponde upate tope tope lake, changanya na maji kidogo, nusu glasi, sawa. Alafu then baada ya hapo uwe na maji mengine lita 1, yachemshe hayo maji pamoja na ile dawa ambayo umechanganya na maji nusu glasi, changanya mule. Then baada ya hapo achemshe chemke haswa, yaacha apoe ya katika ile vuguvugu. Then baada ya hapo tumia kumsafishia kupitia hayo maji ile donda lake. Kama kwa maji mengine ya akiba pembeni, basi tumia maji ya akiba hayo kusafisha. Alafu then baada ya hapa maji yenye dawa hii utatumia kusafisha mwishoni, usafishe kile kidonda chake, kwa sababu tunaambiwa kwamba hii garlic au kitunguu saumu ni antibiotic, sawa. Kwa hiyo tumia kumsafisha vizuri hicho kidonda chake. Then baada ya hapo utachukua ule unga wa muhina, utachukua ile magadi, utachukua na habati sufa, utachukua na habati sauda ya unga, utamix kwa pamoja, ambazo utaziponda ponda ziwe unga ambao ni mmoja. Then utachukua na ile ambayo tunasema ni habati sauda ambayo ni ya mafuta, utamix pamoja upate kama tope tope, sawa. Kwa hii dawa kama tope tope fulani hivi unalihifadhi pembeni. Kwa hiyo utakuwa kila siku asubuhi unapomfanyia usafi, chukua hili tope tope ya hii dawa, tumia kumpakaza katika sehemu ya kile vidonda vyake au vidonda vyake, sawa. Kama donda lake ni kubwa sana, chukua na bandage, pakaza dawa, alafu tumia kumfunga katika kile kidonda chake alichokuwa nacho, na insha Allah tumia hivyo kila siku kumsafisha mara mbili, asubuhi namsafisha, usiku namsafisha. Lakini wakati huo wakati unamsafisha, msafishe katika mazingira ambayo ni mazuri, mpakaze dawa vizuri, adumu na katika hali ya usafi, atumie hivyo kwa muda wa mwezi mzima. Hata kama kidonda kimeshajisikia afadhali, atumie mpaka mwezi ukatike, sawa. Insha Allah hilo tatizo lake la kidonda sugu, mapele yote yatakuwa ni yenye kuondoka biidhnillahi taala. Zingatia tu usafi ni kitu cha msingi sana katika kutibu watu ambao wenye madonda madonda, mapele au majipu yasiyoisha au maradhi mengine yenye kuhusika kutoka usaha ndani ya mwili, kutoka damu ndani ya mwili. Tumia hivyo insha Allah atakuwa ni mwenye kupona biidhnillahi taala. Mwisho ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe, kwa sababu yajayo yapo mengi sana mazuri, na tunaelezana hivi ni sadaka tunaitoa kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.